Kuna siku sasa, kuna siku moja tumetoka darasani. Sasa unajua kuna muda ule labda hamna vipindi, tulikuwa tunakaga labda room fulani ya washikaji pale hostel za pale. Mimi sikuwa nakaa pale, lakini kuna muda labda hamna kipindi hivi mnaenda labda room pengine kudiscuss kufanya nini. Sasa siku hiyo tumekaa chumba ambacho cha darasa letu sisi, yani washikaji ambao tunasoma nao pale darasani. Tumekaa katika kupiga piga story na nikasikia kinanda kinalia.
Wapi?
Hostel hapo. Kinalia.
Ah, kuna mamba anacho kinanda binafsi tu.
Yaani ndio maana nikasema ni inastajabisha sana. Kinanda kinalia. Kutokea kumbe chumba cha pili. Yaani chumba ambacho vina, unajua hostel yani vyumba hivi hivi.
Kutoka mliko nyinyi.
Kwa chumba kile tulichokopo sisi, chumba kinachofuatia. Kinanda kinalia. Kitu bwana kiko moyoni, yani kipo tu. Sasa msimu wa kinanda huu. Hapo yani tunaongea na miaka kama 4 sijui 3 hivi. Hata kukigusa sijakigusa. Nikasema ah. Yaani nikajikuta tu navutiwa na ule mlio kutaka kufuatilia uko wapi. Nikaenda nikatoka ule mlango wetu, kila mlango unafuata nikagonga. Nikafunguliwa. Kufunguliwa.
Akatoka nani?
Afu sasa wote hao unawafahamu.
Akatoka Boaz ni?
Ah. Ibra.
Akatoka Ibra. Akatoka Ibra, eh.
Alinifungulia na Godfrey Malo.
Eh.
Hawa ndio naweza kusema kwa Boaz alikuwepo, lakini kipindi kile alikuwa mdogo mdogo bado, hata naye alikuwa haja au si nafikiri alikuja mwaka ule kwa sababu alikuja baadaye.
Ah, okay. Ah, mwaka unaofuata. Akatoka Ibra.
Nafikiri ndo alinifungulia, lakini nakumbuka walikuwa hao wawili, sikumbuki kama walikuwa wote au hivi, lakini hao ndo nawakumbuka. Kinanda pale nikamwambia ah, nimesikia bwana. Maana kinalialia.
Kinanda kinalia.
Hapo sasa hapo mwenyewe naenda sasa kinalialia ah.
Eh.
Hapo mwenyewe wananiangalia huyu nani huyu? So hawanijui.
Hamfahamiani, yes.
Hawanifahamu. Ah, sasa kana tu sema walikuwa tu wastaarabu. Ah, karibu. Wao wanajua labda nimekuja hapa kushangaa. Nimesikia baba kinalia nimekuja kushangaa.
Na wao kufikiri kwamba nawe mikono inafanya kazi.
Hawajui hawajui yani. Nikafika nikakosa nimekaa kwenye kiti pembeni. Nimekaa. Kuna mtu nafikiri alikuwa anacheza.
Ah, sio Ibra wala sio Maro.
Nafikiri kulikuwa na mtu mwingine nimemsahau. Ila hao walikuwepo. Basi kwa hiyo alicheza cheza akamaliza akanyanyuka. Alivyonyanyuka mimi nikamwambia ah, naweza mimi nikaa kidogo hivi.
Mara moja.
Nikakaa. Sasa unajua bwana kuna nyimbo ambazo zilikuwa bado zipo kichwani, yani zile ambazo tumeimba sana seminarini kule.
Kagusa pale.
Nikawa napiga. Piga wimbo huu. Piga. Kwa kipindi kile nimeshasahau unajua nyimbo nyingi, lakini kuna ambazo nilikuwa nazikumbuka pengine wala hata 10 zinafika. Kwa nikawa napiga. Piga wimbo huu. He! Kutoka wanaangalia. Huyu mtu katoka wapi?
Mwamba kumbe naye. Eh.
Sasa sijui labda kama walikuwa pengine wanafahamu ile ya kuonana tu chuoni kwamba ah, si unajua. Sasa chuo pia tuko wengi.
Eh, sure.
Kwa sababu pia kumbuka sikuwa najihusisha labda ningekuwa labda nipo kwenye ile sijui TMSS ningesema ah, tunamjua tunamuona. Mimi tu ni darasani nimeondoka, na tulikuwa tunasoma darasa moja, kusema kwamba tunasoma kozi moja kwamba tunakutana.
Nyumbani.
Kwa nikapiga ah, bro kumbe unacheza bwana. Nikamwambia nacheza. Ah, kwani wewe unasoma hapa? Ndio.
Ibra anasema.
Unasoma? Ah, mbona tukuone wewe?
Watu kuoni? Eh.
Nikamwambia ah bwana mimi huwa sina, nikitokaga mimi hapa ni nyumbani.
Nyumbani.
Kwa nikacheza pale nikacheza nikacheza nikacheza, akaniambia ah bwana uje bwana, kumbe sisi tuna kwaya. Hapo mimi sijui hata kama kuna kwaya. Kipindi hicho kuna kwaya iko pale chuoni. Kuja bwana, sisi tuna kwaya, tunafanyaga mazoezi muda fulani, ndio nikapewa sasa hiyo ratiba, kuna ibada Ijumaa hiyo.
Mazoezi.
Hivyo tuna kwaya yetu tunaimba Jumapili, Betania. Kwa ndo hata urafiki ulianzia hapo.
Ndio.
Kwa naweza nikasema ndo watu nafikiri wa kwanza kunirejeshea hata ile kunivuta au kunishawishi kuleta interest ile
Kukurudisha ya muziki.
ya kuanza na mimi. Kwa hiyo nikawa nikacheza cheza pale. Ah, baada ya siku hiyo sasa. Mbona nilikuwa mara nyingi tu pale naenda kwenye kile chumba.
Kweli?
Nikitoka huko niko free napita. Ndio nikaanza sasa kurudisha hata ile interest kutafuta sasa hata nyimbo kufanya. Kumbuka mpaka nafika hapo. Bado hata ile nakumbuka nilivyokuambia kule nilikuwa hata vitu fulani vingine vina sijavinani vizuri. Kwa pale sasa ndo nikaanza kuongeza concentration ya kuanza kujua sasa kujua ehe.
Kuendelea kutafuta material mengine.
Kwa sababu pia sasa sikutaka ile inaonekane kwamba niko shallow. Sasa nishaonekana pale napiga pale, kwa lazima nijibidiishe ili nisionekane bado niko nyuma. Kwa hiyo nikaanza sasa kupenda, lakini hapo kumbuka ni
I see.